Zanguni Waislamu, khutba leo unwani yake ilikuwa khutba ya mwisho katika Ramadhani au Jumaa ya mwisho katika mwezi wa Ramadhani. Ndugu zanguni, kabla muda fupi mbele ilikuwa sisi tunampokea mwezi huu, lakini leo tunaishi siku yake ya mwisho mwisho. Na hii leo Jumaa hii khutba sala Jumaa hii ya mwisho katika Ramadhani. Na mtu ana akili timamu ametumia fursa hii mzuri na ametumia chance hii, lana mwezi Ramadhani mwezi wa musimu ya kufanya biashara na Mungu. Yeyote katumia mwezi Ramadhani hii kufunga, kufanya khairi, kusoma Qur'ani, manake huyu ametumia vizuri, na tunamwambia huyu mtu ongera. Na hii Allah amepanga dunia hivi, siku hawezi kubaki. Maana Mungu anasema tumemjalia usiku, baada yake anakuja mchana, mchana itakuja baada yake mubashara usiku. Hivi usiku unaenda wala harudi. Ndio mtu aangalie, usiseme Ramadhani imekimbia. Kweli imekimbia, lakini siku ya Ramadhani imekimbia yuko katika sehemu katika umri yako wewe, na umri yako inasogea kwenda kusogea kwa akhira na kaburini. Mwezi Ramadhani mwezi wa khair na baraka, mwezi wa rehma, mwezi wa Qur'ani. Lakini tunahuzunika sana, yuko bado watu pamoja Ramadhani imekuja, lakini bado hawajaacha maasi na dhambi, bado wanaendelea kumaasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tunawaambia hao, utashtuka lini? Utazunduka lini? Ramadhani imekuja, mashetani wakubwa wamefungwa, wewe shetani mdogo mdogo bado anakugaragaza, bado anakutandika. Je, kama utaachia mkubwa utafanya nini? Sio utazidi katika dhambi? Lini utarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nasiha kwangu na kwenu na watu wana shahidi ya kilipi hii au video hii, siku imebaki siku chache, bado usikate tamaa. Ulama wanasema siku ya mwisho Ramadhani 29 au 30, siku wanasema una utukufu kubwa kabisa. Kwa nini? Wanasema mtu kama anafanya kazi kwako, lini utamba ujira wake? Lini? Siku ya mwisho inaisha, unamba mshahara wake tena. Kama anakufurahisha unafanya nini? Unamzidishia zawadi. Sasa siku ya mwisho, siku ya Allah, wanasema ulama wanamba watu yote thawabu na anakuzidishia. Na siku ya mwisho watu wanashughulikia na Eid tena, hawana habari na Ramadhani. Na mara nyingi Lailatul Qadr inaanguka hapa hapa, watu wameghafilika, inaanguka hapa hapa. Hasa kina mama washaanza mambo keki, mambo sio nini, mambo nguo sivi. Takia nguo uanze kabla Ramadhani, ununue nguo ya watoto na nguo yako, kila kitu. Ile mwezi wa Ramadhani mwezi wa ibada. Alafu mwisho mwisho tena unaanza kutafuta mayai, kutafuta siungano, kutafuta nini. Angalia vizuri siku ya mwisho, siku ya mwisho kesho Eid au kesho kutwa Eid, watu wa na msikiti unapungua tarawih. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ndugu zangu Waislamu, Allah amefaradhisha kwetu wakati Ramadhani inaisha tufanye ibada inaitwa zakatul fitri, inaitwa zaka ya fitri. Na Eid inaitwa nini? Eid Eidul Fitri. Maana zaka hii inatolewa wakati ya Ramadhani inaisha, na connection ya siku ya Ramadhani inaisha kabla hajasaliwa Eid. Na kama mtu anatanguliza kabla ya Eid siku mbili hakuna shida. Wasahaba wa Mtume imefanya hivi radhiyallahu anhum jami'an.
Zakatul fitr ni wajibu na lazima kama mtu ana uwezo naye. Uwezo wake nini? Kama mtu yote anamiliki chakula ya usiku wa Idi, yani usiku wa Idi kuamkia kesho Idi. Maana watu wengine usiku wa Idi nafikiri siku ya pili. Mfano leo usiku utakuwa usiku gani? Ijumaa. Jumamosi. Umeona? Kiislamu, Kizungu saa 6 inabadilika. Lakini sisi Waislamu usiku wetu unabadilika nini? Usiku maghrib. Shenge maghrib leo, shadina maghrib tayari sio Jumaa, Jumaa ilikuwa jana. Kesho ni itakuwa Jumamosi. Sasa kesho Idi, bado hujasali Idi, ushatangaza madamu wa mwezi. Hii inaitwa usiku wa Idi. Usiku wa Idi chakula anayokula yeye na familia yake, na mchana wa Idi. Mfano na kutosha wewe mchele usiku wa Idi, mchana wa Idi, wewe na familia yako kilo 3. Unatoa kilo 3, ile imebaki lazima utoe zakatul fitr. Imefika kiwango, hajafika sio shida, madama unayo chakula ya kutosha siku ya Idi, usiku wa Idi na mchana wa Idi, ile imebaki unatoa hata kama hajafika kiwango wa zakatul fitr. Watu wengine wana tabia kupokea tu kama kisutu, kama kaburi. Unapokea tu zakatul fitr, nyumba umejaza gunia 50 kilo 100. Sawa, kupokea sio shida. Baada ya kupokea ulikuwa huna, na wewe toa tena, maana hii umepokea ni yako. Umeelewa vizuri Waislamu? Maana watu wengine kutoa zakatul fitr yake yake haipo yeye. Hiyo sisi tunataja zakatul fitr yake yake inaenda kwa tajiri. Zakatul fitri, Abdullah ibn Umar anasema Mtume amefaradhisha kwetu zakatul fitri inatolewa kwa mtu uhuru, mtumwa, kina mama, kina baba, mtu mdogo, mtu mkubwa katika Waislamu. Unaelewa vizuri Waislamu? Sasa kiwango ni saa. Saa maana mud hii mara 4, yani hii mkono wangu, mtu ambaye mkono wake sio kubwa sana wala sio mkono wake ndogo sana, inatakiwa hii moja unajaza 1, 2, 3, 4. Hii ni saa. Kila mmoja lazima alipie mara, inaitwa bishi, sio pishi 4. Pishi na tabakh ina tofauti nini?
Pishi moja, pishi moja.
Bishi moja na tabakh. Tabakh ni nini? Tabakh. Yanapika chakula ni nini?
Sufuria.
Mbishi, sio mbi. Mimi nachanganya mbishi na bishi. Allahu musta'an. Shaelewa sio bishi? Bishi sio?
Pishi, pishi.
Pishi moja mara 4 hii mtu mmoja. Inakuja takriban kilo 2 na garamu na nusu na 40 na ziada kidogo. Kama mtu atafanya kilo 3 itakuwa nzuri. Maana kila bishi inatakiwa awe gramu 509. Sasa zakatul fitr ni wajib kama nimesema, na kama mtu hana basi kwake ni sio lazim tena. Zakatul fitr inatolewa katika chakula ya watu wanatumia: ngano, tende, chele na kadhalika, chakula wanatumia watu. Sasa sahabi anasema tulikuwa sisi tunatoa tende na samni hii imekausha inaitwa aqat na ngano. Anasema siku ile sisi tende ilikuwa chakula yetu rasmi, chakula yetu rasmi. Leo tende sio chakula rasmi.
Naam.
Watu unakula tende leo kama matunda tu, sio fakiha, kama zabibu unakula. Lakini zamani ilikuwa chakula rasmi. Lakini leo huwezi kutoa tende. Yana sahaba anasema wakana taamuna ash-sha'iru wat-tamru wal-aqatu, ilikuwa chakula yetu tende na isamni, chakula rasmi. Leo sio chakula rasmi. Na wakati nzuri kutolea zakatul fitr takiwa asubuhi ya Eid, baada ya kusali alfajr. Kusali alfajr siku ya Eid, kabla hujasali Eid nitakiwa kutolea, mtume katoa. Lakini kama sisi tunakaa mjini hapa ngumu, tuko busy, lakini watu wa kijiji kwa nyepesi, mimi naona mtu asali alfajr anachukua zakatul fitr na hapa maskini anarudi nyumbani anajiandaa anaenda Eid.
Kwetu hapa mjini ni ngumu, lakini kama nimesema awali, kama utatanguliza kabla ya Eid siku mbili hakuna shida. Maana Bukhari ametoa katika sahihi yake, anasema Ibn Umar na wasahaba walikuwa wanatanguliza zakatul fitri kabla ya Eid siku mbili. Zakatul fitri ndugu zanguni ina faida nyingi. Katika faida mbili nataja hapa. Kwanza, inasafisha somu yako ile wewe umesema umekosea, maneno umetoa mara nyingine chafu, ukasirika. Hii maneno umeomba dosari funga wako, somu yako itakuwa zakatul fitri na inasafisha. Inafanana, ulama wanasema kama sujudu sahwi. Hapo katika sala umeona sehemu kama umepunguza au nini, utafanya nini? Unasujudu mara mbili kabla salam, sio hivi? Sasa zakatul fitri kazi yake ya kubwa inasafisha somu yako. Ya pili, chakula kwa watu maskini siku ya Eid, na wao asihangaike, na wao atulie kupata chakula awale siku ya Eid na pamoja na watoto wao, kama tajiri anakula na watoto wao. Hii hikma mbili kubwa katika zakatul fitr. Ibn Abbas anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam amefaradhisha kwetu zakatul fitri ni inataharisha min al-laqwi war-rafath, ay al-fuhsh min al-kalam, maneno yameteleza inasafisha katika wakati wewe umefunga, na chakula katika masakin. Mtume anasema kama mtu ametoa zakatul fitr kabla ya salatul Eid, ni hii zakatul fitr makbula, itakubalika sheria. Lakini kama mtu ametoa baada ya kusalia, Mtume anasema ni sadaka kawaida, sio zakatul fitr tena. Katika hadithi inapata faida gani? Wewe umesahau kutoa zakatul fitr, imeshtuka baada sala, usiseme bana tayari muda ishapita, sio zakatul fitr tena. Ndio, muda ishakupita, sio zakatul fitr tena, lakini kutoa baada utoe. Kwa nini? Itakuwa sadaka ya kawaida. Lana hikma ya zakatul fitr nini? Kusafisha saumu yako, hii ushakosa. Ya pili itabaki ile maskini abate chochote siku ile. Kama umefanya kwa uzembe utapata dhambi kwa Mungu, kama umeghafilika Mungu atakusamehe. Sasa hii ilikuwa khutba yangu leo. Jalia Mungu, Allah yajalna mustami'una qawla fattabi'una ahsana. Jazakumullahu khairan.